Anawajua mazoezini ama alikuwa hawazingatii. Mzamiru Yassin ndani. Mzamiru Yassin anamtesa hapa Beno Kakolanya. Beno Kakolanya ameangalizia mpaka mwandiko. Simba ameiweka wavuni hiyo. Penalti ya nne inakwenda kupigwa na Singida Big Stars na mpigaji ni Duke Abuya. Duke Abuya ndiye mpigaji wa penalti hiyo. Akikosa shughuli yao imeisha. Singida Big Stars akikosa hii Duke anabeba mioyo, roho, matumaini, matarajio na hatima ya Singida Big Stars. Singida nzima iko migongoni mwake Duke Abuya, mchezaji huyo kutoka Kenya. Duke anapiga gol! Ameiweka wavuni, ameamsha matumaini kwa Singida Big Stars. Sasa ni penalty 3-2, wamepata mbili, Singida wamekosa mbili. Moja Ali Salim ameipangua na nyingine imekwenda nje. Mpigaji wa penalty hii sasa akifunga, shughuli inaishia hapa. Moses Phiri anawasogeza Simba Sports Club kwenye mdomo wa wananchi. Penalty ya Moses Phiri inatoa nafasi ya dabi ya Kariakoo Jumapili hii. Simba Sports Club wanaibuka na ushindi hapa kwa penalty 4 dhidi ya penalty 2 za Singida Big Stars. Rasmi Jumapili hii, shughuli ya ngao ya jamii, fainali ni Yanga Afrika dhidi ya Simba Sports. Dabi ya Kariakoo ndani ya ardhi ya Tanga.
Mtazamaji wa Mimi Online TV, dabi ya Kariakoo sasa ni Jumapili sasa, ngao ya jamii. Simba na Yanga wanakutana kuumana moja kwa moja. Fanya kusubscribe, like pamoja na kushare taarifa zetu. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.